Paul Makonda ni mthubutu, ni mthubutu. Ameongea pale jana yeye mwenyewe, na katika mambo aliyoyasema alisema cha kwanza kinachomuongoza yeye ni haki, na alisema akiwageukia viongozi wa dini akawaambia viongozi wa dini, naomba mniangalie ili mjue nayoongea haya kwamba nayamaanisha kutoka rohoni au naongea bla bla bla. Akasema yeye anakuja kusimamia haki kwa mkoa wa Arusha na mambo mengine mengi, na mambo mengine matano mengine, lakini alitaja mambo yake sita makubwa. Lakini la kwanza lilikuwa la kusimamia haki, na kwenye haki akaenda zaidi, akasema anasikitika sana jinsi ambavyo wananchi wa chini wananyanyaswa kwenye migogoro ya ardhi. Sasa kwa kweli changamoto kubwa sana ya Arusha ambayo inakusanya jamii kubwa ya wafugaji, jamii kubwa ya wafugaji ni migogoro mikubwa sana ya ardhi. Tuna changamoto sisi kama Monduli, kwa wilaya ya Monduli. Wilaya ya Monduli tuna baraka nyingi sana. Tuna eneo kubwa, ndio kwa maana ya kilomita za mraba Monduli ni kubwa, lakini baraka yetu tuna eneo kubwa linatumika kwa mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo tuna chuo chetu hapa cha taifa cha Military Academy TMA, lakini tuna watu wa JKT kama sisi. Kwa hiyo eneo linakuwa dogo la malisho. Kwa eneo lilikuwa dogo la malisho, basi lazima utakuja kwenye migogoro tu ya ardhi. Na bado tuna wakulima. Kwa hiyo migogoro ya ardhi inakuwa ni mikubwa. Lakini ni hivyo hivyo kwa sehemu kubwa ya mkoa wa Arusha. Kwa kweli, kwa maana ya hotuba yake ya jana kuhusu kuja kusimamia migogoro na kuleta haki kwa wananchi maskini wa Arusha na sehemu wa Arusha hii, mimi namwamini namtegemea sana atusaidie sana kwenye hiyo migogoro mikubwa ya ardhi. Akae na jamii ya kifugaji, awape nafasi, awasikilize, na naamini anaweza kusimamia kwa sababu uthubutu wake Mheshimiwa Makonda anaweza akasimamia lile jambo likawa ni historia. Akimaliza migogoro hiyo, kwa kweli wana Arusha na jamii ya kiufugaji itamkumbuka milele. Lakini wakati nikiongelea hilo hilo la jamii ya wafugaji, wala nisiogope kusema, kwa sababu sisi tukiwa huku vijijini tukikaa na wananchi wetu, ukikaa ofisini watakuja wananchi, kati ya wananchi 10 watakaokuja kulalamika kuhusu matatizo yao ya kawaida kila siku. Sasa hivi wakija ofisini, wananchi 7 kati ya 10 watasema wana hofu juu ya mapori tengefu. Kwa hiyo mimi naamini kama nilivyosema tena, Mheshimiwa Makonda ni mthubutu. Mimi naamini haya mambo yanajadilika. Tunachotaka ni kuwatoa hofu wananchi. Tunafahamu sana nia njema ya serikali. Nia njema ya serikali ni kutunza mazingira. Mazingira ni changamoto kubwa sana duniani. Kubwa sana duniani. Lakini wakati tunapingana na changamoto hiyo ya mazingira, basi angalau wananchi wale ambao tunahangaika na mazingira ili wananchi wetu waweze kuishi vizuri. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Makonda ataweza kazi kubwa hiyo, angalau ashiriki ya kuwatoa hofu jamii ya kifugaji kuhusu sera hii ya serikali ya mapori tengefu. Hiyo kazi akiifanya pia ataacha historia kubwa sana kwenye jamii ya kifugaji, na naamini anaiweza. Lakini pia la utalii. Utalii ni sehemu kubwa sana ya uchumi wa mkoa wetu wa Arusha. Anakuja kipindi ambacho utalii umefunguka sana mkoa wa Arusha. Na tena hili nimshukuru tena Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake kubwa aliyofanya Royal Tour. Royal Tour tuliona kama ni filamu tu ya kawaida saa nyingine, lakini kwa kweli imefungua milango mikubwa sana kuhusu watalii na kuwajengea imani kwamba Tanzania vivutio viko hivi, lakini Tanzania ni salama kuja hapa. Ningemuomba sana katika vikao vyake vya kwanza pia akae na wadau wa utalii, akae na wadau wa utalii kama ni wamiliki Wa kampuni za utalii, au ikiwezekana hata madereva hawa wanaoendesha magari yetu yanayojazana barabarani wa utalii, akae nao, sababu najua sana Mheshimiwa Makonda anapenda kukaa na watu wa chini. Ikiwezekana akae na hao madereva ambao wanaobeba watalii kila saa, akae nao, awape nafasi, awasikilize, ili tuendelee kudumisha ile utalii, kulinda sana uchumi wetu wa mkoa wa Arusha.